Best shows ever.
Yo, woza kama woza watu wangu wa power, ni ajeni, hope mko fiti kabisa. Hope Mwenyezi Mungu amewajalia. Pia mimi nasema niko fiti, Mwenyezi Mungu amenijalia kwa kuona siku ya leo. By then nikaona ni siku yenye fana kana siku yenye furaha kabisa. Maana wachache sana wametamani kuona siku ya leo, lakini imeshindikana kabisa kwao kuona siku kama ya leo. By the way, watu wengi saizi wako hospitali, wengine hata wengine, yani watu saizi wengi ni wagonjwa, wengi yani wengine hadi yani sema hawajiwezi, kodi zimekuwa shida, kodi zimekuwa tatizo, lakini hiyo yote mimi nawaambianga kuwa tunahimiza na tunawaachia Mwenyezi Mungu, na pia tunahimiza kwa maombi sana, tuwaombee zaidi tena zaidi. Pia ndio watu kama hao pia ndio waweze kufika kwa kiwango chenye kama wewe chenye huko. Unajua kuna mtu hapo nje ametamani yani kusikia, yani kufuatilia kitu fulani ama kujua kitu fulani ambaye inaendelea, lakini hata bundles pekee amekosa. Lakini wewe mwenye uko hapo hivyo, by the way Mwenyezi Mungu amekujalia na umepata bundles. By the way mshukuru sana na mshukuru sana tena zaidi. Na mimi usemaje? Kitu cha kwanza ni ukifika hapa hivi una make sure umetuma kale ka emoji na kutumia emoji, una make sure umetumia comment safi kabisa, maana unajua hiyo comment safi ndio inamaanisha kuwa kama kweli wewe ni mwana family ama wewe ni hater. So leo hii mimi venye niliwaahidi kuwa sitawawacha. Nita make sure step yote yenye Levin atagonga ndipo ndio nitagonga. Hapo niko na yeye, simwachi kimzizi kinini. Ikuwe ni nini na nini, mimi niko na Levin. Ikuwe nini na nini, niko na Levin. Na pia nashukuru pia kwa wale watu wenye walisema kuwa niweze kuwa karibu sana na Levin. So leo hii kuniona nimekaa hapa hivi, nimekuja na umbea. So mnajua mimi ni mbea tu. Kitu yenye mlishinda tu kufanya ni kunibuyia kamisi, skirt, bra na kabikini. Kale kadhoni. Naitwa kadhoni, kale kandani ako. Ndio mlisahau kunibuyia, lakini leo hii venye niko hapa, najua mmenimiss, pia mimi nimewamiss. Tujaongea kwa siku, sema siku kama 4 3 kutokea tukio la ule jamaa limfanyikia. By the way, hata at least ilifanya sisi pia sisi venye tuko hapa hivi by the way tukapumua. Lakini step yote yenye imebaki hapo hivyo, najua Levin everything venye pia ilishia, najua Levin atakuja na atawaletea pia nyinyi muweze kuelewa hivi vitu. Unajua hapa watu wengi mnajiuliza nini ilienda na kulifikaje kukafika hapa na kuliendaje kukaisha hapa. No, Veneza tu ambia kuwa hii haikuwa kipindi na Levin atawaletea kila kitu, atawaletea kila kitu. Tunafuata mkondo venye unaenda na kila kitu kisha kuwa sawa, najua Levin atakuja hapa hivi na atawaelezea kila kitu venye iko. So leo hii nimerudi na umbea. Mimi nilisema nikishuhudia umbea lazima nitakuja niwapee. Mpende mpende. Hata ikuwe inihusu, ikuwe inanihusu, nitawaletea hapa ili muweze kupata hiyo umbea pia nyinyi mfurahie vile pia mimi nimefurahia. So kuna loyalty zenye Levin alifanya, niliipitia by then, na mimi hiyo time hiyo siku sikuwa karibu na yeye. Ningekuwa karibu na yeye ningejua kitu kama yeye anaenda kufanya, ningejua ningekuwa karibu na yeye. Lakini hiyo siku nilikuwa nimetoka, but nilipitia channel yake nikaona kuna kitu ilifanyika pale hivyo. Kuna boy eti ilipatikana kuwa demu wake alimpata akicheat na brother yake. Yaani hapo sielewi, yaani story kuna venye inachanganya. Yaani boy ameoa, ni kama ameoa sijui girlfriend yake, lakini after girlfriend yake ametoka sijui ameenda nini na sijui alipatana wapi na Levin. Wakati walienda kwa nyumba wakapatana na brother yake ako na nani na sister yake. Lakini kwa continue walipatana mara sijui tupanti tuko wapi, mara sijui condom naye iko huku sijui imebeba zile wazee wanaitwanga wazee, hizo marisasi zilikuwa ndani. So ikawa story mingi tena zaidi tena zaidi, unaelewa? So mimi leo hii nimekuwa na Levin by the way, na Levin venye aliwaahidi kuwa kitu ikitokea anapendanga kiache ikiwa peace na peace, unaona? Juu anasemanga saa zingine yeye anajilaumu kama yeye ndiye ameharibu, lakini mimi siwezi sema anaharibungu, huwa anasema huwa anatengeneza. So leo tumekuwa na yeye na akabahatika kumeet na hao watu wote. Ilikuwa the sijui sister ya huyo kijana ambao sijawashika majina vizuri mimi. Alafu kulikuwa na huyo dem mwenye bwanake sijui alicheat na sister yake. Alafu sijui dem alikuja na nani wake, alikuja sijui na kuzo wake. So leo hii imekuwa pale kwa interview, mimi nimekuwa by then nimeshuhudia everything ambayo imeenda. Cause Levin alihave kusanitize simu zao zote, zikiwa ya simu ya huyu msichana, ya huyo sister na huyu brother, na sijui brother huyu ama niseme bwana huyo dem mwenye alichitiwa na sister ya huyu. Yaani story sielewi, kuna venye inaenda. Pia mimi najaribu kuivuta kulingana venye boy alikuwa anaelezea, pia mimi mpaka inanipotea. Cause boy after Levin amesanitize simu, imeonekana tu vizuri tu na vizuri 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 kuwa boy ndiye ali insist kuomba, cause alikuwa anasema ako na kutu, lakini ameruka kabisa, anasema ati yako anasema yako na kutu. Eti alikuwa ati hiyo na autocorrect ya keyboard alikuwa anasema ati anaambia sitaki ako na utu. Unaona? Like sasa hii story like kuna venye inachanganya.
Kuna venye inachanganya. So pale hivyo imekuwa malumbano huku na huku, wametry kujitetea but story haijamaliza ikasaidika kama Levin akabatika kuitatua no, cause demu alijam akaanza kupiga boy, na boy venye mnajua ni kama chihuahua ilikuwa imewekwa, akakimbia, ni kama ameogopa vita na akakimbia na akaenda hivyo hivyo. So mimi sitaki niingilie kwa hiyo story sana. Mimi niwaambie tu mimi ni mtu wa umbea. Mimi naweza tu waambie ni kama hujafika pale kwa Levin ukashuhudia hiyo kitu naongelelea, make sure umefika pale na utaelewa kitu ambaye nakwambia, cause generation ya sasa hii imeharibika. Cause utachitaje na sister yako? Cause ndima nini ikuje vita zitokee, the girl kuna kitu yenye aliongea eti kuwa aliambiwa dem na ikitokea niko na mimba ya huyu, ndio vita zimekuja zikazua. Sasa mimi bado sijaelewa story, lakini tunaweza tu ambia ni hii story mimi niko pale na Levin nitafuatilia na nitakuwa nalibia mimi everything itakuwa inatokea pale. Nita make sure nimewaletea pia nyinyi so that ndio muweze kuelewa, lakini kupata full update kabisa unajua pale kwa Levin TV, hapo ndio utapata kila kitu venye kimeenda. Sina mengi ama ya ziada ya kuongezea, ni inakuanga ya ziada, wacha tu niachie hapo, lakini tupatane pale kwa Levin, hapo ndio utapata ukweli wote. Hii mimi kwa tuka hint kiasi, lakini before utoke hapa hivi make sure umesubscribe, na ukisubscribe usisahau kutana notification bell. Nakwambianga mbona usisahau kutana notification bell so that nikipost update ya mapema before Levin akupatie full update, unakuwa mtu wa kwanza kabisa, ama YouTube itakunotify kuwa mtu wa mbeleni so that uweze kupata yani kale ka hint kiasi. Na hapo kwa siku ya leo, lakini kama kutatokea umbea wengine nita make sure nimewaletea hapa hivi, na mnajua nikimaliza mimi husemaje? Always peace.